Mwanamume kijijini Bate, eneo la Magarini, amejitia kitanzi baada ya kumuua mkewe na mwanawe.
Wakati huo huo, serikali imewapuuza wanaotaka uagizaji wa mayai kutoka nje upigwe marufuku.
Inasemekana mwanamume wa miaka 30 Azan Charo alijiua usiku wa kuamkia leo dakika chache baada ya kumchinja mkewe na mwanawe wa miezi 4. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo la Bate Magarini katika kaunti ya Kilifi, Charo amekuwa na tabia za kushambulia watu kutokana na matumizi ya dawa za kulevya.
Msichana wa miaka 4 anauguza majeraha baada ya kupigwa na kuteswa na mwanamke anayesemekana kuwa shangazie. Kwa mujibu wa majirani, msichana huyo amekuwa akiteswa kwa miezi kadhaa hadi kufikia sasa hajaenda shule kwa muhula wa kwanza. Sasa anaishi na msamaria mwema huku polisi wakiendelea na uchunguzi.
Sasa ni rasmi kuwa serikali ya Kenya haitapiga marufuku uagizaji wa samaki na mayai kutoka mataifa ya kigeni kama ilivyotarajiwa na wafugaji wa kuku na wavuvi.
Because you can't bar other countries from exporting to Kenya.
Wafanyabiashara wa Kenya walitarajia serikali ingeweka marufuku hiyo ili kuondolea ushindani wa kibiashara. Waziri wa biashara Peter Munya amewataka wafanyabiashara nchini kuwa wabunifu, akisema Kenya haiwezi kuweka marufuku kwa uagizaji bidhaa ilhali Kenya inauza bidhaa zake mataifa mengine.
Mashindano ya somo la hisabati kwa wanafunzi kutoka shule 60 tofauti katika kaunti ya Mombasa yameng'oa nanga katika shule ya Aladina Visram jijini Mombasa. Kwa mujibu wa waandalizi na wafadhili Brookside, mashindano hayo yanayoandaliwa mara kwa mara yamesaidia kubadili mtazamo wa wanafunzi kuhusu somo la hisabati. Wanafunzi walioshinda katika vitengo mbalimbali walituzwa.
Mtoto wa mwaka mmoja alipata majeraha katika moto ulioteketeza zaidi ya nyumba 1000 katika mitaa ya mabanda ya Mukuru Masai, Mukuru Nyayo na Mukuru Commercial katika kaunti ya Nairobi usiku wa kuamkia leo. Inasemekana moto ulitokana na kifaa cha umeme cha kuchemsha maji kilichokuwa kimesahauliwa na mkazi aliyekuwa amekiwasha. Wiki jana watu watatu walifariki katika mkasa wa moto wa Mukuru Commercial na visa vya moto katika mitaa ya mabanda vimeongezeka Nairobi.
Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na taasisi nyingine za kitaalam imezindua mpango wa kuhakikisha mji wa Mombasa unadumisha usafi. Mpango huo uliopewa jina Miji Bora unalenga kukabiliana na changamoto za kuchafuliwa kwa jiji na ujenzi wa mabanda mitaani katika kaunti ya Mombasa. Vile vile unalenga kupunguza uchafuaji wa bahari. Mpango huu pia unatarajiwa kutekelezwa katika pwani ya Afrika Mashariki.